Hii Rorya yetu ni jamii moja yenye historia inayofanana. Wote tumetokea kaskazini kuja kusini, isipokuwa tumetofautiana kwa kufika Rorya. Wengine wametangulia kwenye miaka ya 1900, 600 huko, wengine 700, wengine 800, hata wengine wamekuja juzi 900, lakini sote tumetoka sehemu moja. Kwa hiyo tuwasii babu zetu walipokuja huku walikuwa na umoja. Ningeomba tuendelee kuenzi umoja huo, na ninaona ninyi mmefanya vizuri, mumakumbuka hilo, mmetuwani sisi watu wa Kakseru. Tuwashukuru sana, na niwaombe wa Kakseru wenzangu wachukue mfano huu ili uweze kuendelea, na sio kwa Buturi na Kakseru tu, lakini iwe kwa jamii yote ya Rorya. Kabla sijamaliza, pengine nije kwa jina langu. Mimi naitwa Skeria Musa Sai Mkakseru. Kakseru tunagawanyika mara mbili tu, kuna Mkuru na kuna Mang'indi. Hao wengine ni ving'ining'ina na vitukuu, lakini ni wawili tu, Mkuru na Mang'indi. Mimi ni Mkamkuru, Mang'indi wako hapa wamesimama, mliwaona. Kwa hiyo tunakuwa sehemu mbili tu. Ningependa kusema kitu kimoja, kwa umoja wetu huo tuungane, tuwe Rorya moja, tujenge Rorya. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya, ningependa kuomba neno moja kwako. Rorya tumejitahidi sana, mimi nikiwa mmojawapo. Kuna mzee Makere anatoka pale Suba, kuna rafiki yangu yuko hapa na wengine kutoka maeneo ya Girango. Tumeasisi umoja wa wazee wa Rorya, tukaiandikia katiba, ipo mpaka sasa. Lakini mpaka sasa pia kuna baraza la wazee wa Rorya, lakini tunashindwa kuiendesha kwa sababu ya vyanzo vinavyoweza kutufanya tuviendeshe. Kwa hiyo hili nikupe bahati nzuri na mkurugenzi wako hapa, mwende mkalifanyie kazi, mwakumbuke wazee wa Rorya ili waweze kuwa na vikao vyao, ili watimize njozi ile waliofikiri wakaunda hilo baraza.
Lakini mimi binafsi majina yangu ni Charles Dominic Rare, ambaye pia ni katibu wa baraza la wazee kwa hapa Rorya. Kwa hiyo hiyo sifa nimeipata, japo kuwa umri wangu ni mdogo sana, lakini wazee hao waliniamini wakanipa baraka hizo. Pengine sio wao wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu alitenda ndani yao wakanichagua kuwa katibu wao. Nawakaribisha nyote, na nipende kusema machache kwa nafasi hiyo nilionayo kama katibu wa baraza la wazee. Kuna changamoto ambazo tunapata, na moja wapo amesema mwenzangu aliyekaa pale kwamba tuna katiba na miongozo yote, na sisi pia ni wajumbe wa baraza la mkoa wa Mara, lakini changamoto kubwa tunayopata hata mkoani ni namna ya kujiendesha, tunapata shida. Kwa hiyo mwenzangu amewakilisha, kwa nipende nisisitize hapo kwamba yako mambo mengi ambayo wazee wanaweza wakasaidia, kwa sababu hao wazee kuna namna ambavyo Mungu ameweka karama mbalimbali kwao kuweza kusaidia jamii hasa kwa umoja. Na nipende kutanguliza kusema nyie kwenu Buturi mna mfano hai, Mheshimiwa Chief ambaye Mungu alimuita Odemba Amefanyia nchi makubwa, na kama mmoja wenu atakumbuka wakati wa vita vyetu na Uganda, wazee hawa walisaidia, maana hiyo vita tumepiga kwa umoja wetu, aliyebaki nyumbani na aliyekuwa vitani. Kwa hiyo walishiriki. Kwa hawa wazee Mungu amewapa neema ya kuweza kusaidia. Hata sasa neema hiyo bado ipo, na ndio maana Mheshimiwa Ngoje mpaka sasa anajaribu kuunganisha wilaya, mkoa na hata taifa na nchi zingine zilizotuzunguka. Kama hamjui, basi mnapaswa kujua kutoka leo kwamba baraka aliyonayo ni kubwa zaidi ya mtu anavyofikiri. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru sana wewe mwenyekiti.
Sisi hapa kwetu ni sehemu nzuri. Wazee wetu ni watu wazuri. Wazee wetu wa zamani, sio wa sasa hivi. Watu wa sasa hivi roho yao ina mambo ya ajabu sana. Hata Mungu hawajui kwamba Mungu yupo na yote yanafanyika kwa ajili yake. Wazee wetu walikuwa wazuri, na kwenye mji huu wa Msangia ni mji mzuri. Akili uliyopata ya kuja hapa sio kwamba utaondoka na mkosi, utaondoka na baraka, baraka ya asili ambayo ipo kwa Mungu.
La wazee wilaya ya Rorya, mimi nitaifadhili, tukae tuzungumze. Mimi nikisema nimesema, na sitanii bali na maanisha. Nipeni tu tarehe, mimi niangalie ratiba zangu, alafu tukafanya hilo baraza. Kwenye baraza hilo tutapitia katiba yenu, mtatuonyesha, mtatuambia, tutazungumza changamoto hizo, tutatengeneza mpango wa kufanya kazi pamoja. Mkurugenzi atakuwepo na maofisa kadhaa, afisa ustawi atakuwepo, anayezungumzia ustawi wa wazee. Kuna mambo mengi ya wazee pia waga mnayazungumza sana na yafahamu. Stahiki ya wazee ambao serikali wanapaswa kuyafanya, wengine mnapata, wengine hampati. Tutakuja kutoa ufafanuzi. Njooni tuzungumze kwenye baraza, alafu tutengeneze mpango wa kufanya kazi pamoja na kwenda pamoja. Halmashauri ya Rorya ni ya kwenu, msijitenge. Kaeni na viongozi, shirikianeni na viongozi kuanzia ngazi zote, ili mwisho wa siku mafanikio ya Rorya yawe ni ya wote, yasiwe. Ndugu zangu, swala la mazingira limezungumzwa kama amejibu mkurugenzi wangu, lakini pia tuna mila tamaduni zetu. Kwa kuna baadhi ya mito huruhusiwi kukata mti. Siku hizi vijana wanakata tu, nyinyi mnawaona, hamsemi, hamripoti. Sisi tunaamini kwamba katika mamlaka yenu mkiripoti uharibifu wa miko tuliojiwekea kwa ajili ya maendeleo yetu, sisi hutumia vyombo husika kupeleleza, kuchunguza, kushauri na kuzuia uharibifu ule usiendelee kwa maslahi ya umma. Kwa hiyo kuna mambo ya misingi ya kimila na tamaduni ambazo ni nzuri na zinachangia kuleta mvua na kurudisha uoto wa asili, lakini sisi kama nyinyi kama wazee pia mmekuwa wakimya sana kuzungumza hilo, mmekuwa kimya sana kutuletea sisi viongozi wenu. Tupo kwa ajili ya kuyapokea, tupo kwa ajili ya kushirikiana, kushauriana, tufanye pamoja. Tusisubiri kesho, tunaloweza kuanza sasa, hebu tuanze, mengine yatatukuta. Tusisubiri tuwe wengi ndipo tuanze, tusisubiri tuwe na fedha nyingi ndipo tuanze. Hapana, leo tulivyo, likiwezekana tuanze, alafu tukishaanza wengi watatufuata, tutaleta matokeo na mabadiliko makubwa sana.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.